Ya bila shaka baada ya kuwa kwamba yule Clem ametafuta wale wasichana na ikawa anajaribu kuwaambia ama kuwapea masharti fulani zitakazosababisha waende ng'ambo. This time tunakuja hatimaye kuelekea kwenye sehemu la pili la Titanic Tussle. Bado ni wana A to Z, a Film Company Limited. Maradi basi, maridadi basi pale. Ukweli wa mambo ni kwamba Clem aliamua wale wasichana ati kwamba wao ndio watakuwa kama sacrifice, wao ndio atapeana kwa saitani, ndio ati kwamba wasije wakaendelea kumwambia auwe ama apeane bibi yake ama watoto. Kwa hivyo yeye atapeana wale wasichana. Kuna vile alichagua wasichana saba, wote alihitaji kuwapeana kwa saitani, alafu ati kwamba saitani iweze hatimaye kusamea bibi yake na hata watoto wake. Ndio hii sasa ndio siku yenyewe ambako alimekuja pale kuambia saitani Beluma.
Do you know
Ya, anaulizwa tulielewana ulete bibi yako, na sasa umekuja hapa kusema namna gani wewe? Mbona ulete vitu tofauti? Waelewa wale wasichana wao, baada ya kwa kwamba walipewa masharti na wakayatimiza, waliambiwa tu waende sasa, wangoje siku ya kuenda ng'ambo. Siku ya kuja pale kwenye airport, alafu wanaenda ng'ambo. Wao, lakini baada ya kwamba wametolewa kama sacrifice, hata hiyo siku haiwezi kufika. Angalia.
My offering is ready. I promised one soul, but now I give seven souls.
Yeah, I give seven souls.
Souls to the great Belu.
Yeah, tulitaka vile ulielewana na sisi. Ile mkataba ambayo iliwekwa ndio tulitaka. Sasa wewe umeleta tena watu saba kuja pande hii. Hawa hawakataliwi, hawakataliwi, wamekubaliwa ndio. Hao wasichana saba ambao wanatarajia kusacrifice. Basi zile vitambara yote ambao walikuwa wanatumia kujipanguza katupa katika ingine ndoo ruti hiyo, na saitani itawanyakua one by one. Wote akawapeana pale bana wale wasichana saba. Baada ya kuwa kwamba ndivyo hivyo, ndugu mpenzi mtazamaji, wenyewe wasichana wenyewe, huyu ni moja kati ya wao, na kuna vile alikuwa na mpenzi wake, ndio huyu mpenzi wake alikuwa ameboeka sana pale, kwa sababu waga ni vigumu kupata kazi, maisha yamemkalia vigumu.
How?
Sasa alikuwa anajaribu kuwazawaza.
It's
Ai, huyu naye anamtuliza kwamba mambo yetu yatakuwa sawa, Mungu atatusaidia.
Make sure when you get there, you process my papers as soon as
Kwanza unajua tayari alikwisha mwambia kuhusu kuenda ng'ambo. Kwa hivyo Manman anamwambia kwamba make sure ukifika kule ng'ambo, hii mataabu nusu nusu uniondolee. Saa hiyo hiyo tu, remember, huyu ni moja kati ya waliotolewa kama sacrifice.
Please, please. Go now.
Ni nini mbaya? What now? Unasikia tumbo mazee kikuchoma mbaya sana, alafu unaona ni kama unataka kuzaa. Hii ni wakati saitani nakwambia inachukua sacrifice. Yeye kwa vile alitolewa, ni wakati wa yeye kuja kuuawa na saitani. Nasikia ni kama kitu inatoka. Kitu gani inatoka? Kwani ulikuwa na mimba? Wewe ni nini mbaya? Ayae. Huyu anakuja kuzaa hapa. Jesus, ni nini mbaya? Man anataka kuwepa. Wow. Moja kwa moja. Huyu mazee akazaa na amezaa tu mavitu ya damu damu, nyama nyama, haieleweki ni nini, na kuja kudedi namna ile. Mbona jamaa sichomoke kijiko? Yule aliyepa wa amejionea maajabu. Basi msichana huyo akadedi. Yeye ni moja kati ya wale wasichana saba ambao inatakana kwamba wachukuliwe sasa baada ya Clem kuwapeana. Wewe tafadhali, ya. Sawa sawa. Pande inako ujue sasa ya baada ya Clem kupeana wale wasichana saba, alijua maisha yataendelea vizuri. Sasa hataitishwa chochote na saitani, na hali kadhalika yeye ataendelea kuwa bingwa.
Watch me.
Hapa ni kwake nyumbani, watoto wake walikuwa wanachezeana chezeana pale, ilivyo tu kawaida ya watoto. Na kutokana yenyewe na yale yote, ni familia ya furaha sana. Ken bila shaka Clem na bibi yake ambaye ni Linta, kwa hakika wanapendana na wanapenda ile style ya maisha ambayo wanaishi. Mama anaona kwa hakika Mungu alikwisha wabariki. Bila kuwa na habari kwamba kubarikiwa ambako walibarikiwa ni kwa kisaitani. Kuna kubarikiwa kwa kisaitani zaidi siku hizi.
Another
Hakika kuna kubarikiwa ya kisaitani.
for you kids, I want you to go back to your room now, study your books and prepare for the picnic.
Yeah, waende wastadi vitabu vyao na wajiandae kwenda picnic. Aliwa promise kwamba atawapeleka picnic outing kuwafurahisha wale watoto.
Sunday.
Hai.
You know, wonderful father.
Yanafurahia kutokana na familia lake, lakini hajali wale ambao ameua, wale ambao amepeana kama sacrifice,
I mean, you
Maybe because I live,
hajali kuwahusu wao.
work less and rest more. And what is money if I cannot enjoy it with my family?
Yeah. Hapa anamwambia bibi yake, lazima ni enjoy na familia yangu, lazima watoto niwapeleke picnic, lazima niwapeleke outing. Barabara. Basi baada ya kwa kwamba maisha yaliendelea, hapa tunampata tena mmoja kati ya wasichana ambao walikwisha chaguliwa na yule Clem kupeanwa kama sacrifice. Ye naye baada ya kuelewa kwamba anaenda ng'ambo, aliweza kuita wenzake kadhaa, wakakusanyika ruti za hapa nyumbani kwake vizuri sana kwenye room ambako alikuwa akiishi, wakaunda party, wakaorganize party kusherekea kwa sababu yeye anakuja kuelekea ng'ambo. Kwa hivyo sasa ni mkatiko unaendelea hapa, celebration, kwa sababu amefaulu kuenda Ng'ambo. Bila kujua kwamba yeye ni moja kati ya waliochaguliwa, na wakati wowote yeye pia anaweza zaa kinyamanyama fulani na kukufa. Angalia.
Angel, when I said I want ya, the way you just the one I see you come from India. So baby, cool down, make you get a freak down. With how you dey move, my lady, I no get sing down. I take a look at you, take a look at me, take a look at us and know what you gonna be.
Aha, ni yule Mabel. Mabel ndio huyo. Ndio wakati ambako ametokea Rutio. Yeye ndio wamekuja kucongratulate kwamba anaenda ng'ambo. Amevaa yellow. Mabel. Walala. Wanasemaga palipo na furaha hapakosi kilio jomba. Mabel, hauna bahati. Ai, nani anazima mziki tena? Aha. Na hapa sasa wenzake wanataka Mabel awaambie.
In Nigeria.
Kwa vile anataka kuchomoka hapa. Sasa wao ambao wanabakia atawasaidia kinamna gani akifika kule? Mambo kama yale tu.
When I get there, all my friends and family go they follow me for back like
Yeah. Ati akifika huko marafiki wake wote na familia ni kukuja, ni kukuja, ni kukuja sasa pande hiyo. Kwa hivyo wao pia wajue akienda wao pia watakuja kuelekea tu, atakuja kuwaita twende. Oh.
And I enjoy myself. My belle people, you know go work. Eh? Wait, wait. Eh? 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 No, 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 no,
Sasa kidogo kidogo tu bana, hapo kwa hapo huyo akahisi ni kama tumbo inamuwasha kweli kweli. Mabel, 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 tumbo inamuwasha Mabel. Ni nini baya? Anapiga nduru. Eh? Iko nini wewe? Ya, kidogo kidogo pale akasikia ni kama kitu inatoka. Wewe, kitu inatokea kwa miguu. Ate? Kitu inatokea kwa miguu. Ate kwa miguu. Kitu gani? Kuangalia damu. Salala. Ya wewe. Mara moja. Ya! Wenzake wakashangaa. Ni nini kinaendelea? Wengine mbio. Wa Mabel amezaa kinyamanyama. Jehova. Na akawa kwisha maneno yule Mabel. Wote saba walienda kinjia hiyo. Wanaozidi kufurahia bila shaka ni Madam Stainless, hatimaye na yule Clem.
Hivyo hivyo tukiingia kwake nyumbani, yule Stainless anapata ripoti kwamba yule mwanamke Masi amekuja tena. Ai, na anataka nini? Ngawaje yeye anajua alivyomfanyia Masi. Remember Masi bwana yake baada ya kupewa 100,000 hazikusaidia kwa sababu inatakana tena operesheni nyingine ya 1.5 million nairas. Kwa hivyo amekuja hapa tena aone kama atasaidiwa na huyo Stainless. Anakuja akili ya bana pale Masi. Haye.
Was the operation not successful?
It's a different story, my sister. My life seems to be collapsing around me.
Ai. Anamwambia it's a different story my sister. Hii story ni tofauti tena dadangu. Na ni nini mbaya?
They said they have to fly him abroad for special surgery. And it's going to cost 1.5 million. Where do I raise it? His family has deserted us.
Hapa sasa ndio Masi anakuja kuambiwa maneno, sikiza.
Million. That's beyond me.
That's beyond me. Hiyo pesa ni mingi, mimi siwezi kukupatia.
And to tell you the truth, nobody gives out money just like that.
Oh God! What do I do now? I don't want to lose my husband.
I don't want to lose my husband.
Still very young.
Watoto wangu bado wachanga sana.
Everywhere possible. Ha! God. Is this how I'm going to become a widow?
Oh, listen, Aisha, you don't need to despair. If you love him that much, then you should be willing to do anything
Yeah, kama unapenda bwana wako sana, basi natakana ukuwe tayari kufanya chochote kuokoa maisha ya bwanako. Masi anasema niko tayari kufanya chochote niokoe maisha ya bwanangu.
I don't want to do.
Niko tayari.
to do.
Ai, are you sure uko tayari? Chenye utaambiwa ufanye, are you sure utafanya ili uokoe bwanako?
Don't understand what you mean.
I don't understand.
Are you willing to join an exclusive club and abide by the rules?
Are you willing to join an exclusive club? Uko tayari kujiunga na klabu fulani ambayo ni noma, ni ya watu wa noma na ufuate sheria? Ati ndio.
Make money and stop borrowing.
Basi mimi nitakufundisha kushika samaki, lakini sio kukula tu samaki. Nataka ujiundie pesa za kivyako na ujue jinsi ambavyo pesa huanga zinaundwa.
What a friend.
Basi akamshukuru sana bana hapa Stainless, akamwambia Stainless kwamba sijui nitakufanyia nini, nitakuja unionyeshe niokoe maisha ya bwanangu, bila Masi kujua kwamba ni wapi atapelekwa. Hakika kutokana na kuchanganyikiwa, kutokana na vile anataka aokoe maisha ya bwanake, anaona kwamba lazima tu atajaribu juu chini aokoe bwanake. Alright. Huku nako remember Clem bado amekuwa akitaka sana, bado amekuwa akitaka sana kwamba amuoe Blessing, lakini inaonekana Blessing bado hajakubali, hajakubali hata kidogo.
My darling, when I dey vex, I dey cry. You dey make me.
Mara nyingine mazee Jeff kuona mzee kastuka. Okay, kaona mazee jatu ni msalamie.
Good afternoon, sir.
Good afternoon sir.
Bad afternoon to you. And
Bad afternoon to you. Unataka nini hapa kwangu? Si nilikukataza usiwahi kuja hapa mujinga hii.
I am expecting my real in-law.
Yeah, ninatarajia my real in-law.
All I
Kumaanisha Clem walikuwa ati kwamba waje kutokea hapa leo hii.
to you that I truly love your daughter, sir. Opportunity? All right, let me call Faith for you.
Yeah, wacha nikuitie Faith. Aliona huyu amekuja tu kuongea ile lugha moja na huyu inatakana anatolewa kijiko. Basi akaenda kutafuta Kwanza siku hiyo alikuwa mpika maharagwe na maji ya maharagwe ilikuwa haijamwagwa. Bado maji yalikuwa kule ndani. Akaenda kuyachukua yale pamoja na ingine akachanganya ya kufulia. Kasia, nimekufukuza mara mingi, mbona hutaki kwenda? Ai. Blessing kutokea akashindwa, daddy, ni nini mbaya?
Well, because I'm expecting my in-law.
Ai.
This is wickedness. How can you do this to him?
Hii ni mbaya, kwa nini utendee mtu namna hii?
And you, get out of my
Wewe na wewe, ingia kwa nyumba, achana na hii ghasia iondoke. Oh. Saa hiyo hiyo tu bana akija kuondoka pale,
Daddy, I don't like what you're doing.
Faith, Faith, Faith. It's okay.
Jeff aliambia Faith bila shaka pale Blessing kwamba acha tu, wacha niende. Blessing anajiita Faith pale kwenye sinema, wacha niende. Kama hivyo ndio babako anaona ni vizuri, acha niende. Wakapishana na Clem ambaye amekuja ati sasa yeye ndio real in-law.
She's still sleeping and dreaming.
Anaambia Clem kwamba she's still sleeping. Huyo mtoto wangu ni kama bado analala, hajaamuka aone dunia nzuri iko pande gani. Lakini usijali, karibu nyumbani atakubali tu kuwa bibi yako. Huku nako mazee Jeff akaona hapana, mimi naweza rudi huku mazee nivunje mtu baya.
Alone.
Mabodyguard wako hapa akina Kimutu.
What's the problem? Leave me alone.
Leave me alone.
She soon be a wife.
Amekasirika. Ndio anasikia sasa ananuka maharagwe tu na sabuni ya tosh.
Woman for
Amemwagiwa yale maji. Makosa.
You see, I will try all in my power to talk to her, to see reason. And Chief, I promise you, and you know I always keep my promises.
Blessing naye hataki Jeff aende akiwa amekasirika bwana. Anajaribu kumfuata na kumwambia tafadhali usikasirike na usiende, kuja tuambie hawa watu ukweli. Jeff yeye anataka arudi ati wapigane na Clem. Kitu kingine namwambia aende tu. Sasa bado ni kule kando anang'ang'ana ng'ang'ana. Mara arudi, mara aende. Wacha tu niende. Blessing kwa vile alikazana akamwambia basi ingia kwa gari twende.
I promise you, she's already your wife.
Ai, we ningoje niingie. Yule amekasirika. Huku nako Clem anaona huyu mzee anaendelea kukula pesa yangu na hataki kuonyesha mtoto wake, hataki kulazimisha mtoto wake anipende. Ai, Mandevu anashindwa huyu mtoto. Mbona Blessing hawezi kubali kuolewa na hii jamaa? Huyu mtoto nitaua yeye. Tukija pande hii sasa ni wakati ambako yule Masi ameletwa. Ni wakati ambako Masi ameletwa na Madam Stainless. Na anaulizwa utakubali kila kitu? Ati ndio. Umeelewa vile uliambiwa? Ati ndio. Basi chukua ili daga.
The living of the dead. The living feed on the carcass of the dead.
The living will eat on carcass of the dead.
Is meat for
Anaongea yale maneno yote, zile sala za kisaitani, na amepewa daga na zile sala zote ambazo anaelezwa kurudia ni sala za kuonyesha kwamba amekubali kupeana sacrifice. Sasa aliambiwa aangalie kwa kioo adunge daga. Akwenda kudunga, akastukia sauti. Kuangalia vizuri, bwana yake ndiye ameua. Bwana yake. Na ujua alikuja hapa ndiye apate pesa ya kuokoa bwana yake. Sasa imekuwa namna gani? Makosa bana pale Masi akishindwa sasa, mimi nimekuja hapa ndio niokoe maisha ya bwanangu, itakuwa vipi tena yeye ndio mnaua? Be wise. We wachana na hiyo, utapata bwana mwingine mzuri kuliko huyo. We kuwa tajiri. Madam Stainless anamwambia Masi. Masi alisema no, haiwezekani. Beluma akakasirika, saitani mwenyewe. Kwa nini ulileta huyu bila kumwambia kila kitu? Mbona Unaleta mtu wa kusumbua hapa tena? Why? Basi wao wakamaliza tu ile shughuli. Masi katika ile harakati ya kulialia, hawamjali, hawamjali. Ai. Kama yeye hatakubali kuendelea na wao, kama hatakubali basi itakuwa ni shauri yake, lakini akaya akijua kukuja kwake hapa ndio kumesababisha kifo cha bwanake. Ai, mara moja pale basi akawa anatoroka, anaepa. Ai, hata mambo ya pesa sasa hataki, akimbie kwenda kule hospitalini aone kwamba bwanake yuko ama vipi. Shaitani nafurahia bwana, Shaitani Beluma Manman ndio huyo, ni kukufa na kufa huyo. Why? Kwa vile bwana yake ana dedi tayari, spirit zake pale ni kama zinachomoka. Amekwisha elewa kwamba Masi kuna kitu Masi amefanya. Anamuuliza why, kwa nini ulienda kwa hao mafisi? Ni kwa nini?
Why, sir? I thought you loved.
I'm sorry. Na hata kama ni hivyo bado ni taabu tu. Analia, lakini hakuna mtu anaweza akamsaidia. Yeye mwenyewe ndiye aliangamiza, yeye mwenyewe ndiye amesababisha kifo cha bwanake, kukimbilia watu na akamkimbilia mtu mbaya ambaye ni yule Ucheria. Huku nako nyumbani kwake Mandevu, Mandevu anaendelea kukamata msosi kabisa ambaye imenunuliwa na pesa za yule Clem. Anaendelea kustarehe, lakini mtoto wake hajakubali hatimaye kuolewa na Clem. Clem mara nyingine amekuja hapa, na leo hii amekuja muonye huyo Mandevu kama mtoto wake hawezi kumkubalia Mandevu arudishe kila kitu ambacho amekuwa akipewa.
My in-law, welcome.
To return with one.
My in-law, what do you want that I cannot give you? I've told you that this house is your house.
Then give me your daughter to marry, or give me back the gifts and car I gave to you.
Yeah, nipatie mtoto wako nioe, ama unipatie vitu ambavyo mimi hukupatia hata gari.
You know the issue of marriage is the issue of patience.
The last time I came to this place, I told you my patience was running out. And now it has run out. I don't want your daughter anymore. Just give me back the things I gave to you.
Unaona?
We can forget this transaction once and for all.
Yeah, nipatie tu vitu ambavyo nilikuwa nikikupea, tusahau haya maneno kwa sababu mtoto wako sitaki tena.
Not like other business transactions.
Yeah, Mandevu anaruka kwamba hii sio kama biashara ile ingine ya kawaida.
Return.
Ukipatia baba mkwe pesa, sio pesa ambazo tunaweza rudishiwa.
You know, I sincerely believe, with every due respect, that you don't know what or who you're dealing with.
Yeah.
I give you the last chance. Just give me what belongs to me, and we can part in peace and say goodbye.
Haujui mtu ambaye una deal naye, nipatie kilicho changu tusahau mambo haya. Mandevu naye sasa akaamua ati ni kukuwa mkali.
If I see you in the way, I will greet you, and we can say bye-bye to each other. Goodbye Is for those going to the grave.
Kusema ati kwamba utaenda alafu ikue goodbye. Goodbye ni kwa wale ambao wanakufa. Ati hivyo ndio itakuwa. Itakuwa hivyo nini? We ni kijana mdogo, huwezi kuja kunitishia maisha hapa. Unaniambia nini? Kama mtoto wangu hataki kukupenda, kwani lazima ulazimishe? Na kama wewe ulikuwa unanipatia pesa,
Lie that perches on
hakuna mahali tuliandikiana kwamba nitakurudishia hizo pesa. Wewe hesabu kwamba pesa zako zimeenda, kwa sababu wewe ndio hujui kujitetea. Ungejitetea vizuri kwa mtoto wangu angekupenda, lakini sio kuja kunitishia hapa. Angalia huyu kijana mdogo.
with me.
Okay, kwa hivyo mimi ndio unaita kijana mdogo? Mzee utakinamisha. Hai. Mama alikuja akashindwa, ni nini mbaya? What's the problem? Huh. Ngoja tu. Hiyo kamuze yako kataninamishia.
Look at this small boy coming to threaten me in my house.
Baada ya mzee kwa kwamba amekuwa akikubali pesa, amekuwa akikubali mali, sasa anaruka, anamuita Clem mtoto mdogo, hawezi mtishia. Na mama anamwambia hapa kwamba si wewe nilikuwa nakukataza kuchukua hizo pesa. Wewe na wewe achana na mimi, wacha nikule chakula changu. Ai, na hiyo chakula bado imenunuliwa na pesa ambazo alipewa na Clem. Lazima ajichunge sana bana Mandevu huyo. Lazima ajichunge sana kwa sababu Clem sio mtu wa kawaida na atakuja kumtendea makubwa. Barabara ya huku nako Masi naye, Masi baada ya kuona bwanake amekufa na yeye ndiye amesababisha kifo cha bwanake, kutokana na vile alikuwa anampenda bwanake, Masi anaona hawezi kuishi huku akijua kwamba alimuua bwanake, na pia hawezi kurudi kule kando kwa wale watu wa kisaitani, kurudi kule ati kwamba sasa apewe utajiri ambao unatokana na kuangamiza bwanake. Masi anaona hawezi kuendelea kuishi tena, afadhali ati kwamba yeye pia akufe aende kwa bwanake, ama akufe asiwe akikumbuka alichofanya. Makosa aliyoweza kuyafanya ni kukubali kumfuata yule Ocheria. Chungana sana na mtu ambaye anakuambia ati oh, twende nikufundishe kushika samaki, lakini si ati kwamba ujue tu kukula samaki, ujue kushika na kukula. Chungana na watu wa aina hiyo. Basi anaona afadhali ajimalize. Anaona ni afadhali ajimalize bwana. Na hiyo yote ni furaha kwa Saitani. Saitani ndiye anafurahia kabisa. Unajua kujinyonga nayo pia sio kitu unaamuaga tu mpaka ufikirie fikirie. Basi yeah. Akawa kwisha maneno, akawa kwisha maneno.
For it is written,
Hapa Tunaingia ruti ya kanisani.
Against flesh and blood.
Vizuri sana, ni upande kule kanisani tunakompata Desmond Elliot, ndio huyo.
Of darkness
Vizuri sana, yeye ni padiri
and no weapon that is fashioned against us.
ambaye kwa hakika
It is also written in the book of the Lord that by his stripes you are healed. Amen.
kwa kutoa masaitani abana machezo.
Of the Son,
Katika kanisa ambalo lilikwisha postiwa, alikuwa akifanya kazi yake Mungu kwa njia mwafaka kabisa pale. Alikuwa akifanya kazi yake Mungu.
various
Na hapa sasa kunaye Manman Anguba.
that
Anguba anamwambia kwamba dadangu ako na masaitani na nimemleta hapa kanisani baada ya mimi kuambiwa kwamba wewe unaweza ukamsaidia kwa kumwombea masaitani wachomoke.
people
Dadangu ako na masaitani wengi, tafadhali saidia dadangu.
Christ miracles. Father, we know that you can help my sister. Please, Father,
Please Father, help us.
help us.
Hawa masaitani inafikaga wakati wanaanza kutugonga makumfu. Kwa hivyo saidia masaitani waondoke kwa kichwa ama kwa mwili wa dadangu. Anguba alisema namna hiyo. Basi pale Desmond alipomwona huyo, kaona kwa hakika huyo ako na mapepo ndani yake, mapepo yako ndani yake. Ai, na kwa jina la Yesu lazima Desmond ahakikishe ya kwamba yale mapepo yatakuja kuondoka.
Offer to those who believe in him. In these last days, the marine spirit is a wicked and rapacious tool in the hands of the enemy. But the Lord is a commander in his army.
Wewe
Victory has been given.
yameanza kumcheki
Let the Lord arise and let his enemies be scattered. For on the Lord has brought deliverance.
walalia mara moja. Rrrr. Watu wakazidi wa mazee, ni nini kinafanyika? Basi huyu inaonekana kwamba mapepo ambayo yako ndani yake yako na nguvu sana.
Cross of Calvary, the Lord God omnipotent made a public disgrace of your master.
We,
I command you by the power of the Holy
nyoka ikaonekana.
I command you to get out in the name of Jesus.
Ai, Anguba anashangaa, hata mamba ikaonekana. Shalala,
Covered by the precious blood of Jesus Christ.
mara moja, mara moja wakiwa pale
I command every demon possessing every soul in the house of the Lord to depart in the name of Jesus, we pray. In Jesus,
ikaonekana
in Jesus.
wale mapepo ni kama wanaondoka. Sasa kidogo bana, waliona kandege popo imetoka pale, ukipenda ni bat. Hiyo ndio ishara ya yule saitani Beluma. Kwa hivyo masaitani ambao walikuwa pale mapepo ni wale ambao walifiksiwa na saitani Beluma.
Name of the
Wa hakika ikawa furaha kubwa sana pale, ikakuwa ni furaha kubwa sana pale kuona kwamba ndivyo hivyo, msichana huyo amekwisha pata kuokolewa na wale mapepo wakatoka ndani ya mwili yake. Vizuri zaidi, Desmond, Father Desmond, yeye ni padiri ambaye wanga amekwisha pewa zile nguvu. Yeye ni padiri ambaye wanga amekwisha pewa kile kipawa cha kufukuza mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Walalia vizuri sana pale, kila mmoja basi kawa ni kukaribia kukamata ile sakramenti takatifu. Vizuri zaidi, Kutokana na yale yote, bila shaka Desmond, Father Desmond alikuwa akipelekwa mahali ambapo imesemekana ama imeonekana kuna mapepo yanasumbua watu. Huko ndio anapostiwa katika parish za aina ile, na anaenda kung'ang'ana nao, anang'ang'ana kisawasawa na wale mapepo kuhakikisha kwamba amewafurusha na kuwarudisha kule kuzimu. Right. Pande ya kule kando sasa, baada ya kwa kwamba Clem alikataliwa na msichana wetu Blessing, kitu cha kwanza anakuja kuvuruga baba yake Blessing, na kitu cha pili aende kuvuruga nani? Kuvuruga mpenzi wake Blessing ambaye ni Jeff. Pepo ikakuja pale na ikakanyaga makagari ya mandevu babake Blessing. Wa! Makagari yakakuwa kubwa, yakavimba kupita kiasi. Yeah, wewe! Yeah. Amuka, amuka bibi yangu. Mazi, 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 mazi ni noma gani? Yaani magosmosis imekuwa kubwa kupita kiasi. Mama kuamuka akashindwa, Jehova, ni nini mbaya?
What is this?
What is this? Ati oh, ni makagari yangu. What do you mean makagari yangu? Salala. Ameambukizwa uvimbe. Amesukumiwa uvimbe bana wa kisaitani.
Jesus, what is happening?
Na hapa akawa bana tu analaumu, anajua kwamba hii ni vitisho ambavyo nilipewa na yule kijana Clem ambaye alitaka kuoa mtoto wangu. Sasa angalia, wakawa wanashangaa. Mama pia anashindwa sasa, ukikuwa namna hii ni kumaanisha ni mwisho wa game ama vipi? Ni nini kinaendelea? Hali kadhalika kule kando nako, baada ya kijana wetu pale Jeff kwa kwamba alikwisha sukumiwa, yeye hana habari kwamba sasa hivi yeye ni kipofu. Remember, walikuwa wameondoka na Blessing, walikuwa wameondoka na Blessing na wako na yeye sehemu ile. Lakini sasa kuamuka maasubuhi asubuhi haoni chochote, ni giza tu ndiye analiona, haoni chochote ye, kila mahali ni giza. Ameambukizwa ule upofu, yeye sasa ni kipofu. Clem aliona kwamba hataacha wapendane na Blessing na waishi vizuri, lazima amsukumie hiyo, akastrike kutumia upofu wa kisaitani. Makosa, waelewa, ni vibaya sana mazi, ni noma sana uamuke tu siku moja na ujipate kwamba hauoni chochote. We Faith akimuita Blessing bana, jukwani walikuwa wote sehemu hizo walala. Blessing pia alikuwa hana habari, alikuwa hana habari kwamba mpenzi wake sasa hivi ni kipofu. Aye. I can't see. Sioni chochote.
I can't see. I can't see.
What do you mean you can't see?
I can't see. I can't see anything. I think I'm going blind.
See, if this is a joke, stop it.
Mimi nakwambia Sioni chochote, ni kama mimi ni kipofu. Blessing pia amini.
You mean you can't see me? You can't see me here?
Si wewe unaangalia, yaani unamaanisha uoni? Haki ya Mungu sioni. Oi. Sioni chochote. Ai. Na Blessing akiangalia kwa macho yake huyo Jeff, anaona ni kama hakuna shida. Na itakuwa vipi anasema haoni? Haki ya Mungu sioni. Ni nani ataanza kutembea na mkwajo? Haki ya Mungu sioni chochote. Oi. Haoni. Na unajua ndio wakati ambako alikuwa anatarajia kwamba apate kazi, aanze kufanya kazi.
Take it easy. To open your eyes.
I thought I could see it was blind.
Take it.
Sasa ni noma hii.
Thank God.
Ile maskani
Let me get the doctor.
haoni sasa mahali popote kwenye ile nyumba bwana.
Let me take you to the hospital, please. Let me take you to the hospital. Just calm down.
Just calm down. Hiyo ilikuwa ni family house ya kwao. Kabla babake adedi alikwisha wacha ile nyumba sehemu ile, lakini Jeff mwenyewe kazi alikuwa hajapata. Mandevu naye wakati msichana wetu anakimbia kuleta ripoti rudi kuhusu mpenzi wake kuwa kipofu, anapata babake naye makagari yamekuwa kubwa kupita kiasi. Ni nini mbaya? Ati wewe ndio ulisababisha. Nilisababisha nini?
What happened?
Kwani ni nini kinafanyika? Ai, babake anajua.
I told you to leave that boy and marry Chief Owolabi.
Yeah, nilikwambia uachane na Jeff,
Disobeyed me.
uolewe na Clem, au kusikia. Sasa unaona vile umenitendea? Umeona sasa vile umenitendea?
Now, Jeff has mysteriously gone blind.
You caused that too.
Wewe ndio umesababisha hayo yote. Ulisababisha Jeff kuwa kipofu na umesababisha Maimagosmosis kukua kubwa kupita kiasi.
And
Kwa hivyo wewe ndio ulisababisha.
I suspect. And
Mzee bado amekaa ngumu bana, na mlaumu hapa Blessing mbaya.
of this.
Then what do we do?
What do we do? Tufanye nini sasa?
Your mother has gone to look for a doctor.
Mamako ameenda kuangalia daktari. Wacha daktari akuje tuone kama itakuwa namna gani. Lakini ile ukweli wa maneno ni kwamba ninahisi uchungu mbaya.
But I didn't take him serious. Hey.
Hey. Yeah. Imekuwa ni kupiga piga nduru sasa hapa mbaya mbovu. Haya. Huku tukija kurejea nyumbani kwake yule Clem, bibi yake ndio huyo bila shaka Linta. Vizuri zaidi. Hawa waga ni walinzi wake Clem. Wakati huo ndio wakati Clem anahitaji kuchomoka na watoto wake. Remember aliwa promise kwamba atawapeleka kwenye picnic outing. Kwa hivyo sasa ni wakati ambako wanakuja kuchomoka pale waje kuelekea
Now make sure you kids have
kwenye hiyo outing.
and behave yourself.
Safi sana, mama yanaachwa nyuma. Oho.
My darling, you know I can't. I have a very important family engagement right now.
Hii sasa ni tukielekea hatimaye mwisho kwenye sehemu la pili, ambako kutakuwa na sehemu la tatu ambalo tunalitambua namna gani? Final Tussle, sehemu la tatu la Titanic Tussle. Ruti ya kule njiani wakiwa safarini, na kuambia Beluma Saitani yule pepo alitokea kwanza kusababisha noma bwana. Wa makosa hadi kwenye sehemu la tatu. Shaggy Man Studio.